Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Nini ambacho kilikuwa kinatokea sasa? Labda serikali ya kijiji, labda mtendaji, labda walikuwa wanatusaidia au tuiguda tuiena,
Hao walikuwa wananisaidia, hata waugue wananisaidia.
walikuwa wanakusaidia.
Huyu si muda alikuwa mgonjwa, walifanya michango serikali wakanisaidia apate dawa.
Huyu Wasiwasi apate dawa. Okay. Kwa hiyo kwa kifupi huwa wanatusaidiaga, watu wachi pekee yetu.
Hawa wanatusaidia, wananisaidiaga sasa. Naona kama sasa nao wana
Wanachoka, nimekuelewa. Mtazamaji, msikilizaji, ni historia sijui, yani itakufanya tu ujisikie vibaya kwa sababu anazaliwa Mateso, ana umri wa miaka 35 saizi, Mateso hajielewi, Mateso akili yake haiko sawa, bi mkubwa hana kazi, baba hana kazi, anazaliwa Vida tena. Vida alikuwa mzima huyu, kama nilivyokuambiaga siku zote, Mungu aliumba dunia na maajabu yake, na nikikwambia wewe ni mlemavu mtarajiwa, maskini mtarajiwa, marehemu mtarajiwa, huwa namaanisha. Hebu angalia huyu binti alivyojikunyata, ana miaka 30 huyo. Umemwona ana miaka 30, lakini amini ninachokuambia, upo msikilizaji, malaika wako niko naye Usengelindeti. Alikaa mwaka mzima akiwa clean. Baada ya mwaka mzima ulemavu unamwanza. Kwa hiyo ulemavu ni muda wowote, saa yoyote, wakati wowote, popote ulipo. Nisimulie kuhusu Wasiwasi. Hivi hao wamefatana?
Wamepatana.
Nisimulie kuhusu Wasiwasi. Kuna muda ulikata tamaa utige nini sizai tena. Baada ya Vida, baada ya Mateso ukasema nini sasa basi.
Hamna, nilizaa tu.
Ukasema basi tumwachie Mungu. Nisimulie Wasiwasi.
Alizaliwa akaangalia.
Kabisa. Alikuwa haoni.
Akikaa kwa siku hiyo hiyo, lakini alizaliwa asubuhi.
Yaani siku ya kwanza alivyozaliwa, amezaliwa haoni kabisa, macho yamefumba hivi.
Yalifumba kabisa, hayaangalii. Siku hiyo hiyo tukakaa mpaka tufike saa 9, kaona naangalia,
Kwa nini sisi tuna mitihani sana?
nikaona naangalia.
Siku hiyo hiyo jioni walifanya kitu madaktari, Mungu tu, ukaona macho yamefunguka.
Maana yake pale tulikuwa nasalia nyumbani tu, hatuendi hospitali.
Hospitali.
Sasa tulikaa na mkunga hapa mpaka akaanza kuangalia saa 9. Anaangalia mpaka leo. Ndio nikamwambia wewe ni Wasiwasi.
Ndio maana ulimpa jina la Wasiwasi. Alizaliwa haoni kabisa, jioni
Yalikuwa macho haya hayakufunguka.
kabisa.
Mwenyewe mzuri tu.
Hivi mimi nataka hebu tupige story kwanza. Yaani kisa kaondonge. Mateso huyu hapo, Vida huyu hapo, Wasiwasi naye anazaliwa. Huwa mnaongea lugha gani na Mungu? Ulikunzelewa? Yaani unajua kuna muda binadamu tu ailonga sana nguluvi. Unajua eh? Yaani nambi uidindie kugati hivi kuna muda wa ilonga na nguluvi. Kwa nguluvi nguluvi kumlongela ndauli. Vida huyu, Mateso huyu, kaanginda huyu, yaani nguluvi ulimwambiaje Mungu?
Amenipa viumbe. Sasa nifanye nini?
Baada ya Wasiwasi ulipata ujauzito mwingine ambaye ni nani?
Aimon amefariki.
Yuko wapi Aimon? Naye alifariki.
Ilimuua nyuki.
Ngoja kwanza tupige story vizuri, yani simulie vizuri hapa. Mama, naamini kuna watu duniani wana mitihani jamani. Huyu mama ana mitihani sana. Na kama umeisahau mitihani yake, ngoja nikukumbushe kidogo. Baada ya ndoa yake ameitafuta mimba kwa miaka 9. Unanielewa? Mimba kwa miaka 9 tena kwa kwenda kwa mganga. Umenielewa? Yaani mganga ameenda amemtilia dawa, kamtibutibu, baada ya miaka 9 anapata mtoto wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa nani yule wa kwanza? Amu Makuya. Na kwa sababu alitafuta mtoto miaka 9 bila kupata ujauzito, yule mtoto alivyozaliwa ilibidi apewe jina linaitwa Muumakuya. Muumakuya kikwetu Kie maana yake ametoka wapi? Yaani Muumakwiya maana yake ametoka wapi? Yaani yeye mwenyewe anashangaa, miaka 9 ametafuta ujauzito hajapata. Leo Mungu anamletea mtoto. Yes, lakini baada ya kwenda kwa mganga, usisahau hilo. Mtoto anazaliwa tunamuita Muumakwiya. Familia inashangaa, mtoto ametoka wapi? Tumetafuta miaka 9, mtoto anapewa Muumakwiya. Mungu achoki kukupa mitihani, I keep telling you. Mungu ana uwezo wa kukupa mtihani asubuhi, mchana, jioni, anakupa mitihani. Mtoto sikatafutwa miaka 9, huyo Muumakwiya anakaa wiki moja, anafariki dunia. Niambie, mama anakuwa kwenye wakati gani? Mama anakuwa kwenye wakati gani? Anakaa wiki moja, mimba ambayo imetafutwa miaka 9, mtoto anakaa wiki moja, anafarika. Bye bye Muumakwiya, rest in peace. Anakaa mwaka mmoja apumzike. Of course, tuseme shout out kwa mganga pia, kwa sababu ile dawa alivyoweka ndo akawa amefunguka mazima. Baada ya mwaka mmoja, mama Muumakwiya anampata Mateso huyo hapa, ambaye saizi ninavyopiga story na wewe ana miaka 35, right? Mateso akili inaingia inatoka. Mateso yupo hayupo. Mateso kama umemwona hajasoma Mateso. 35 years right now yuko nyumbani analima. Mama bado anapata mtihani mwingine, anamzaa Vida. Umemwona Vida? Vida na miaka 30 unapomuona hatembei, hafanyi chochote. Vida hata kusota tu hawezi mpaka abebwe. Jaribu kufikiria hiyo mitihani. Mtihani wa kwanza miaka 9 mtoto anafariki. Mtihani wa pili Vida, mtihani wa tatu hatembei, hafanyi chochote Vida, right? Kwa mganga walirudi tena, lakini wakawa hawana hela. Ukumbuke ile mimba ilipatikana mtoto wetu wa kwanza, mganga alilipwa 5,000, right? Huyu binti tunashindwa kwenda kumtibia tena kwa sababu hatuna kitu. Vida anakuwa kama alivyo. Vida hivyo ndo alivyo, miaka 30 yuko Mugati. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Haupo malaika wako niko naye Usengelindeti Kiponzelo. Anazaliwa Wasiwasi. Umemwona Wasiwasi eh? Wasiwasi siku ya kwanza anazaliwa alikuwa haoni kabisa. Macho yake yameziba. Mama anasema tumemwachia Mungu tafanya. Ukumbuke mitihani aliyoipitia eh? Yaani usisahau. Toka tunatafuta mimba miaka 9, mtoto anazaliwa wiki moja anafariki, anakuja my brother Mateso naye haeleweki, anakuja dada yetu Vida naye haeleweki, anazaliwa Mateso siku ya kwanza haoni kabisa. Wasiwasi I mean. Na hicho ndo kisa cha kupewa jina la Wasiwasi, kwa sababu alikuwa haoni asubuhi mpaka jioni, akaona hebu angalia Mungu alivyo. Alizaliwa asubuhi mpaka jioni haoni, ilipofika jioni anaona. Mama akampa jina la Wasiwasi. Mama ana walemavu hao watatu. Achilia mbali yeye alivyo, anagoita, mtoto wake alifariki, hana kazi yoyote, mume wake ndo huyu, na hapa ndipo anapoishi. Haujamkufuru Mungu bado mpaka hapo. Mpaka hapo hujaona kama Mungu amekuacha. Mpaka hapo hujaona kama Mungu ana upendeleo. Unafikiria nini mpaka hapo? Mpaka hapo hujajiua bado? Mpaka hapo hujajinyonga bado? Mpaka hapo hujagaili na kuona dunia imekugeuka? Inahitaji uvumilivu mkubwa sana. Uvumilivu anao huyu mama. Uvumilivu anao huyu baba. Kwa sababu wangekuwa wengine, man, unaweza ukafanya vitu vitu tu. Nishawahi kupiga story na mtu, majirani walikuwa wanamshauri ampe uji wenye sumu mtoto afe. Ukifikiria hivyo, unaweza ukamuua Vida, unaweza ukamuua Mateso, unaweza ukamuua Wasiwasi. Baba, ulisema unaitwa nani jina lako? Maulilio Kiwele. Nisimulie kidogo maisha ya Wasiwasi. Wasiwasi nimeambiwa alizaliwa haoni siku ya kwanza. Ehe.
Wakwizila tutia kuminda kuli. Iki kileta matatizo tena ipesila wanakula tuone mwaka
Sauti kidogo.
Nikutuone mwaka kuye lavalava ludodo tuone.
Hivi nani Mwakiwele? Hamna uchawi wa mtu, hamna uchawi kwenye hii familia. Abantu sibakutu wabila kweli.
Avawe vakutwavila kumbe twekiwe kiki kila siku pali mwa
Mwa poyoli.
Poyoli.
Sumseli. Tuongee naye tu, sio tukuita akila.
Ita ndimukagula.
Sikumkagula. Lakini unaamini uchawi uwa vipo uli.
Uwa vimo
Kwa nini kwenye familia yetu au kuna kinu mwagisile jamani?
Nda.
Kweli?
Kweli.
Hivi kuna kinu labda tuliharibu.
Ndala nda. Ndi
Hatujakosa chochote.
Tunaishi vizuri na majirani zetu kabisa.
Ni vizuri tu lakini Kabisa.
Lakini wewe unaamini uchawi upo?
Uchawi upo.
Upo. Mtoto wetu wa mwisho alifariki. Umesema baada ya wasiwasi ulimzaa mtoto mwingine. Alikuwa anaitwa nani?
Aimon.
Aimon. Aimoni alifariki akiwa na miaka mingapi?
2 na miezi 3.
2 na miezi 3. Kwanza ngoja nikuulize kitu kimoja, Mama Mateso. Kwa nini ulikuwa ukati tamaa kuzaa?